Mazingira nayo ni sababu kubwa, nayo ni sababu kubwa kwa upande wa Pacome kutoitwa timu ya taifa ya Ivory Coast, ukiondoa quality ya wachezaji.
Sawa na mazingira au uwezo nao labda umeshuka, kwamba ukilinganisha kipindi kile aliwaka sana, sasa hivi mambo yameshuka ndo.
Hapana. Tena ujue Pacome ameitwa wakati ule alikuwa majeraha.
Kwani kipindi kile wakati anaitwa sema ameumia, ndio maana nakwambia ile sasa ameumia, alikuwa achezi.
Alikuwa majeraha. Alikuwa majeraha. Mazingira mimi naona ndo sababu kubwa. Mazingira ya soka letu kwa upande wa ligi yetu ya Tanzania na mazingira ya wachezaji ambao wanaitwa kwa upande wa timu ya Ivory Coast ni tofauti. Unajua Ivory Coast asilimia kubwa wachezaji wao wanatoka mataifa ya Ulaya.
Yeah, okay.
Wala hawatoki katika ligi yao ya Ivory Coast, au hawatoki katika ligi mbalimbali za Afrika. Wengi wao ukiwaangalia au ukitazama kikosi ambacho kimeitwa au kinachoitwaga mara nyingi, wanacheza Saudia, sasa sijui huko Uturuki, sijui Uingereza, sijui Hispania, wanagusa yale mataifa ambayo wamefanikiwa zaidi kuliko mataifa ya huku kwetu. Kwa hiyo mazingira nayo yamekuwa sababu kwa upande wa Pacome kutojumuishwa, ukiondoa ubora ambao ni sababu mama ambayo kila mmoja anaweza kuisema. Leo hii kwa upande wa eneo la kiungo kuna Franck Kessie. Franck Kessie ambaye anacheza AC Milan, anacheza Barcelona, sasa hivi yuko Saudia. Ni sehemu ambayo Pacome anacheza. Umeona?
Kuna yule midfield kipara yule nani yule?
Kipala yule wewe.
Nani yule anaitwa jina limenitoka, naye yuko Saudia. Al Nassr, wamemtoa Al Nassr tena kwa mkopo.
Yule ametoka sio alienda sio Al Ittihad sio wapi.
Afu kuna Sangare. Yaani kuna baadhi ya maeneo, yani eneo analocheza ni nyeti sana.
Sio mchezo.
Kwa mara mwisho ile tu ilikuwa kama bahati au mazingira alimbahatisha na nini, akajikuta ameitwa timu ya taifa.
Yes, yani ni ngumu sana Musa, mchezaji kutoka Tanzania kwenda
Ngo. Samba na nyingi.
Maana unajua watu walishaanza kuzungumza mitaani, oh, Pacome uwezo wake mkubwa sana, mtosha kucheza timu ya taifa ya.
ana uwezo lakini taifa la Afrika Magharibi unatoka Tanzania unaenda kucheza kikosi cha kwanza. Mimi ndio nashangaa hata yule Benjamin Tanimu ilikuwa ni bahati tu.
Sio mchezo.
Lakini full squad ya Nigeria inaenda kucheza World Cup. Alafu useme Tanimu aanze.
Ila Tanimu, unajua Tanimu naona ameitwa na anacheza mechi nyingi za kimashindano ambazo
Nakwambia ya Finidi George alikuwa anamchezesha sana. Sasa hivi Finidi hayupo.
ameondoka ya.
Sasa tegemea kocha anayekuja aweze kwanza aitwe, lakini wanapoenda kwenye mechi ambazo bro tunahitaji matokeo, mchezaji kutoka Tanzania aanze kikosi cha kwanza za the Super Eagles. Ese ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.